Kama ambavyo tunafahamu mpango wa PDP, utendaji bora wenye matokeo, sasa ndo tunakiwasha na ndo tumeanza. Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo rada.
Kama mnavyojua, faida mojawapo ya mazoezi kama haya, kwanza yanaimarisha mshikamano pamoja na umoja. Mara nyingi sana tunakuwa tumekaa maofisini au tunakuwa tupo busy tunafanya kazi huko site na sehemu nyingine, hatupati nafasi ya kukutana ili kufanya mengine ambayo ni nje ya kazi. Sasa tukikutana hivi, maanake tunapata nafasi ya kubadilishana mawazo mengine na kuweka afya zetu vizuri zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na naomba tuendelee kulifanya mara kwa mara. Kumalizia, sisi wote tunajua wajibu wetu kama watumishi wa umma na tunajua kazi yetu ambayo tumepewa na mamlaka ni kazi ya kuhakikisha wateja wanapata umeme.
Shirika la umeme limefanya utafiti na likaja likagundua majiko ambayo yanatumia umeme mdogo. Hivyo basi akaja na haya majiko ambayo yanaitwa Positive Cooker na Sescom. Na utafiti kadri unavyoendelea tunaendelea kupata majiko mengi zaidi na kampuni nyingi zaidi zitaendelea kutambulishwa kwetu. Sasa kwa nini tutumie nishati safi ya kupikia? Kwa nini tutumie umeme jikoni? Kwa nini tusitumie gesi? Kwa nini tusitumie kuni? Kwa nini tusitumie mkaa? Kwanza kabisa ukitumia umeme jikoni kwako, kwanza unatumia gharama nafuu, kwa sababu ndani ya lisali moja utatumia uniti moja ya umeme. Lakini pia na unavyotumia umeme jikoni kwako ni nishati ambayo ni safi sana, kwa sababu haitoi moshi.
Naomba kutoa ushuhuda kwamba kwa kweli chakula ni kizuri, majiko yanaivisha chakula vizuri, nyama imeiva mpaka kwa ndani, nadhani mnaona eh? Nyama mpaka kwa ndani imeiva vizuri kabisa. Kwa hiyo naomba tuhamasishe watu kununua majiko.
Kwa hiyo unawaambia nini Watanzania au watu ambao bado hawajaanza kutumia nishati safi ya kupikia?
Mimi tu naona kama vile wamechelewa, wakimbilie kwenye umeme. Umeme nafuu, ni chapu na ni haraka pia.
Asante sana. Basi hayo ni machache kutoka kwa waonjaji wa chakula hiki, na tunaendelea kuwahimiza Watanzania tutumie nishati hii nafuu na safi jikoni mwako. Mimi kwa majina naitwa Priska Kayaga, ni afisa uhusiano hapa TANESCO mkoa wa Mwanza.
Hongereni sana kwa michezo, hongereni sana kwa kushiriki. Binafsi nawapongeza, hapa hatuna ushindi, lengo letu ni kusherekea, lakini wale walioshinda wafurahi, wafurahi zaidi, lakini nia ya bonanza hili ilikuwa ni kutengeneza furaha ya wafanyakazi. Hongereni, naamini kila mmoja amefurahi.
Hongereni sana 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 kwa bonanza ambalo ni zuri na bora sana. Binafsi nimefurahi sana, lakini pia ratiba yangu ya kutembea katika mikoa au katika wilaya iko pale pale, nitatembea na tutaongea zaidi. Nawashukuru sana kwa bonanza zuri. Kwa kweli michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni ushirikiano, michezo ni sehemu ya kazi pia. Hongereni sana, mmefanya vizuri.
Upande wetu sisi Sengerema tunasikia vizuri sana. Hii ni mara ya 4 tunachukua. Na yote haya tunafanya kwa sababu ni mpango ya kocha ambayo alitupa kabla ya mechi. Alituambia twende tukajitume, hayo ni wepesi na tumeweza kufanya hivyo, tumebahatika kupata ushindi.
Kwa majina naitwa Fabiana Alfani Agustina tokea Ukerewe. Lengo la kuja kushiriki bonanza ni kuwa mshindi, na hatimaye tumeangukia nafasi ya pili, lakini kushindwa ndo ushindani. Na asiyekubali matokeo si mshindani. Kwa hiyo tumekubali, tumepata nafasi ya pili.
Kwa majina naitwa Shabani Mbialo, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TUICO Mwanza mjini, lakini pia ndio msimamizi mkuu wa bonanza hili la michezo ambalo limejumuisha wafanyakazi wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekipata kwenye bonanza hili, mbali ya kuonyesha ushirikiano ambao wafanyakazi kwa sehemu moja au nyingine tumeweza kukutana, lakini pia imetufanya kuweka miili yetu katika hali ya ukakamavu. Kama unavyofahamu, sisi wafanyakazi wa shirika la umeme nchini muda wowote tuko kazini. Kwa hiyo tunapokuwa muda wowote tuko na afya njema, ni rahisi kuwahudumia wateja wakati wowote, saa yoyote ambayo tunahitajika kufanya kazi ambayo tumetumwa na mwajiri tuweze kuifanya.
Mpira
Umetamatika. Sengerema wanakuwa ni mabingwa wa bonanza hili la TANESCO mkoa wa Mwanza.